Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sawa. Moja kati ya kazi kubwa ambazo zimefanya vizuri sana na zinaendelea kufanya vizuri by the way kwenye mitandao ya YouTube ni filamu pendwa ya Snake Boy. Na moja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kuperform kwenye hii filamu ni Mwinyi Mkuu ama tunaweza kumuita Chili. Mimi natamani nifahamu vingi kwa sababu as we know, Clam ni member mpya kwenye hii industry. Even though alianzaga kwenye comedy na nini lakini akaingia kwenye serious. Imekuwaje akamuona Mwinyi Mkuu? Je, kwa upande wake Mwinyi Mkuu imekuwaje akakubali kufanya kazi na Clam? Tutafahamu vingi sana siku hii ya leo. Natamani tuanzie hapa. Ilianza kutoka before wewe hujaingia. Ulikuwa unaifuatilia?
Sikupata bahati sana ya kuifuatilia kuanzia episode 1 mpaka ile season 1 mpaka ilipoishia. Niliangalia episode chache sana, lakini nilichokuwa nakiona na jinsi mapokeo ya watu, nikasema hili ni bango kubwa sana. Na ni kweli Snake Boy season 1 ilipokelewa sana. Kwa hiyo hata mimi nilipopata nafasi hiyo nikasema sitokuja kuicheza hii nafasi.
Natamani kufahamu ulifahamiana vipi kwanza na Clam mpaka hii nafasi ikatokea?
Sijui ilikuwaje, lakini nashukuru wakati wanatafuta mtu wa kutaka kuweka, yani sio kushindanisha, ila kupata test nyingine, walikaa wao kama wao kwenye cabinet yake, na yeye ndo ana management yake Clam, lakini na miongoni ambao nawafahamu mimi director Kakoso. Kweli nilipokea simu yake Kakoso, lakini kabla mimi hawajanitafuta walianza kufanya research. Sawa, eh? Kwa sababu wenyewe wanasema kwamba wasanii wa Bongo Movie wanakuwa hawana discipline, sio? Kwa hiyo wakaanza kufanya research. Tunamtaka Chili aje kucheza hapa. Sawa, kwenye Snake Boy. Nidhamu yake ikoje? Kwa hiyo walianza kufanya hiyo research, lakini kwa baadhi ya watu ambao nimefanya nao kazi, ninachoshukuru kote ambapo walipokuwa wanaulizia nidhamu yangu, wanaikuta nidhamu yangu iko juu sana. Kwa hiyo nikapokea simu, Kakoso alinipigia, bana kaka vipi, safi, habari nzuri bana. Mimi director Kakoso naongoza Snake Boy, ndio nataka uje ucheze katika series hii. Nikasema jambo jema, jambo jema kwangu, na nikaangalia ile tamthilia jinsi ilivyofanya vizuri. Kwa hiyo hata nilipopigiwa simu nikasema hii nafasi sio ya kukosa, hii nafasi ya kipekee. Na bahati nzuri wakati ananipigia simu naenda kumtembelea mamangu. Kwa hiyo nipo kwenye gari, nilipofika nikamwambia mama, nimepata kazi hii na hii na hii na hii. Nikamwambia mama, mama akaniambia Mungu akutangulie. Ya kweli imeenda sana. Imeenda sana, na hata waliporusha episodi ya kwanza watu walinipokea vibaya mno, na mpaka sasa hivi bado still wananipokea sana. Kwa hiyo nashukuru Snake Boy imenipeleka sehemu nyingine kabisa. Yeah.
Tukimtazama Mwinyi Mkuu huyu na yule ambaye tulimuona for the first time katika maneno ya kuambiwa, ana utofauti gani baada ya kufanya kazi sehemu mbili tofauti, huku kwa Kitale, huku kwa Clam, kijana mdogo kabisa?
Ana utofauti mkubwa sana, kwa sababu ingawaji nimechukua zile chembe chembe za kwenye maneno ya kuambiwa, utulivu, sawa, utulivu, umeelewa vizuri. Kwa hiyo hata huku nilipokuja kucheza Snake Boy utulivu ulionekana, na nilipata bahati sana kufuatilia comment tofauti tofauti. Kiukweli watu walinipokea vizuri sana, utulivu, watu wanapenda jinsi nyimbo zangu ninavyoimba, sauti, umeona, na uwezo wangu wa kucheza. Kwa hiyo walinipokea vizuri. Kwa hiyo utofauti upo huku na huku, utofauti upo mzuri, tofauti. Yeah.
Baada ya kuambiwa unatakiwa uigize kama mganga, the way ulivyokuwa unaigizaga kule na huku ndo hivyo hivyo, kwako nilikutengenezea taswira gani?
Ilinitengenezea taswira nzuri tu, kwa sababu nilitaka niweke utofauti.
Utofauti wa maneno ya kuambiwa na utofauti katika Snake Boy. Kwa hiyo nilimsikiliza director kila anachonielekeza, na bahati nzuri utofauti wa Snake Boy kulikuwa kuna script, sawa, lakini huku maneno ya kuambiwa script zilikuwepo, lakini mara nyingi Kitale anakuwa anatupa papo kwa papo, lakini huku ziliandikwa. Kwa hiyo maneno mengi kabisa yale yote ambayo nilikuwa natumia kwenye Snake Boy yale yameandikwa. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo hicho kimenifanya nisitoke hata nje ya mstari, umeona. Lakini unajua script sio msaafu kusema kwamba haubadiliki. Kuna baadhi ya vitu naweka hivyo. Yeah.
Mimi natamani nifahamu kitu kimoja. Kuigiza kama mganga, it's very hard, we know that. Haijawahi kukuletea shida kwa baadhi ya maisha ambayo unaishi ya kawaida, lakini pia haijawahi kukufanya ukapata changamoto ya aina yoyote, kwa sababu tunajua sisi Watanzania na Watanzania Black Magic imetukaa sana. Tukishaona huyu anafanya hiki basi tunataka kujaribu ili kuona kwamba kile anachokifanya ni kweli anahusiana ama hahusiani.
Kwanza watazamaji wafahamu mimi sio mganga kweli. Sina chembe chembe yoyote ambayo inahusiana na masuala mazima ya kuwa mimi mganga. Na kuhusu kupokea taarifa mbalimbali kwamba kuhisi kwamba huyu hapana, huyu ni mganga kweli, hizo nimeshazipokea sana, nyingi sana. Na kingine napokea simu nyingi kutoka nje, sawa, na kutaka watu niwasaidie, lakini mimi nawaambia hapana, hiyo ni movie, umeona, huo sio uhalisia wangu. Umeelewa vizuri? Sio uhalisia wangu. Kwa hiyo kama sio uhalisia wangu, mimi nikawa najiuliza kwa nini watu wananipigia mimi simu. Sijui umeelewa vizuri. Lakini nikaja kufanya uchunguzi wangu nikajua kwamba ujumbe umefika kwa kile ambacho ninakicheza. Sawa? Kwa hiyo hicho ndio ninachokishukuru. Mpaka kesho watu wanaamini hivyo, lakini ukweli ni kwamba mimi si mganga.
Na bado wanakupigia simu?
Ya, wananipigia simu mpaka inafikia hatua unaogopa, kwa sababu sasa hivi nao matapeli ni wengi, sio? Kwa hiyo mtu anaweza akavaa karakta ile. Wengine kuna watu wanakuja wanashauri, wewe Chili, kwa nini usifungue kilinge chako? Umeona? Ili mradi watu tuwapige hela. Lakini nikamwambia hapana, nitaua sanaa yangu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu mimi haya ndo maisha yangu, sio? Kwa hiyo kama ni maisha yangu, sipaswi kufanya hicho ambacho mnachokifikiria nyinyi nikifanya. Yeah.
Mapokezi mtaani, ndugu, jamaa na marafiki baada ya Snake Boy season 2 kutoka, baada ya kukuona sasa mule ndani Chili ndo mganga, mapokezi yalikuwaje? Maana tunajua kuna vile vitoto vyetu ambavyo ukikutana navyo mtaani, yule mganga yule pale.
Hiyo mpaka kesho mapokezi yalikuwa ni makubwa na bado yanaendelea kuwa makubwa, hata familia yangu. Ingawa familia yetu kidogo kuna baadhi wapo wataalamu, lakini kwamba wanajiuliza huyu hii idea katoa wapi? Umeona? Mimi upande wa babangu hakuna mganga. Hakuna mganga. Umeona bana? Kwa hiyo watu wanajiuliza huyu mwamba huyu hii hali kaitoa wapi? Lakini yote kwa yote ni sanaa tu kama zilivyokuwa sanaa zingine ya.
Okay. Natamani pia nifahamu kitu kimoja. Na baada ya kuingia kufanya kazi na Clam, maisha ya Chili ama Mwinyi Mkuu yamebadilika kwa kiwango gani?
Yamebadilika kwa kiwango kikubwa tu, kwa sababu unajua mtu ambaye anayekupa mawazo ya kupata pesa na yule anayekupa pesa moja kwa moja, unatakiwa kidogo huo unajichanganya na hiyo akili yako lazima uichanganyue. Unaona, kweli mimi nilivyofika kwa Clam nilikuwa nalipwa, nimelipwa mara sikuingia miezi mingi. Mimi nimechukua mshahara kwa Clam kama miezi miwili. Miezi miwili. Mwezi wa tatu mimi nilimuomba ombi langu kwamba mimi nataka kuproduce kazi na mimi niwe na YouTube channel yangu. Umeelewa? Clam ameniruhusu.
Akaniambia, Uncle Chili, hii hela ninayokulipa mimi ni pesa ndogo sana, kama utakuwa na channel yako ya YouTube utakuja kupata pesa zaidi ya hii ambayo ninayokupa. Kwa hiyo kama umefikiria hilo, mimi nakupongeza sana. Nikamwambia mimi nashukuru. Kwa hiyo nilimwambia Kakoso, aliniambia, akaniambia bana haina shida, yeye mwenyewe Clam na baadhi ya gang yake ile kina Kipara, kina Mbwela, akaniambia kaka, bora ufanye hicho kitu, kwa sababu hata sisi wenyewe tulivyokuja mwezi wa kwanza, mwezi wa pili tukaamua sisi tufanye kazi zetu, yaani tuwe na channel zetu sisi wenyewe. Kwa hiyo tayari imeshanipa hatua kubwa sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu, hata mimi mwenyewe tayari nimeshafungua YouTube channel yangu na nashukuru inafanya vizuri. Kuna kazi ambayo nimeachia inaitwa Mkoba wa Bibi hivyo. Kwa hiyo nashukuru. Kwa hiyo Clam amenifungulia njia. Amenifungulia njia, na sio Clam tu, yani ile gang yote ya Clam Vevo ni watu pisi sana, ni watu waelewa, watu ambao wanasapotiana. Na light kama maproducer wote Tanzania, sawa, wangekuwa na moyo ule ambao wanaofanya yule dogo, wasanii wasingekuwa wanalia lia sana njaa. Wasingekuwa wanalia. Maana kuna gangs nyingine watu wanakaa wanajinenepesha wao tu, hawaruhusu watu wengine kufanya kazi zao. Lakini huwezi jua baraka unazipata kwa nani. Umeshaelewa vizuri? Clam kwa watu ambao waliowatengeneza, yani wale maproducer wa pale kwenye gang yake wapo kama 6 au 7 au 8, wote wana produce kazi zao. Umeshaelewa? Leo hii wanapata pesa zaidi, yani unaweza kusema yani ni pesa ya kuendesha maisha yao. Sawa? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya Clam, sio? Amewapa nafasi. Hata Clam leo hii akikwama, akimlia nani Kim nataka kiasi kadhaa, Kim anampa. Saramasha nataka kiasi kadhaa, Mbwela hivi, Kipara hivi. Ndivyo watu wanavyokwenda. Watu hawageani umaskini, wanapeana maisha, utajiri. Au sio bana? Ndio maisha yako hivyo. Yeah.
Na pengine tuzungumzie kabla tujaingia kwenye akaunti yako, maana nimepita pita kidogo. Clam akiwa kwenye kazi ni bosi wa design gani ama wa aina gani?
Yule bwana mdogo kwanza hapendi kuongea. Hapendi kuongea. Mimi nimefika pale miezi 4 nimekaa naye, kaongea kwenye vikao vyetu tunavyofanyaga vya crew yote ile, kaongea kama mara 2 hivi. Sio muongeaji, sio msemaji, yeye ni mtendaji tu wa kazi. Msemaji wake zaidi anakuwa ni director Kakoso. Umeona? Na anakuwa yuko chini ya. Kwa hiyo wote tunapokuwa katika vikao, yeye sio bosi. Sio, ametoa nafasi kwa watu. Na ndio maana Mwamba anakuwa na watu wanamheshimu hasa katika crew yake, katika gang yake, jinsi anavyojiendesha, anavyojimanage. Yeah.
Kwa maana hiyo haendi kama bosi, anaenda kama mfanyakazi na wafanyakazi wenzie.
Mfanyakazi na wafanyakazi wenzie. Na ndio maana anaendelea kupiga hatua. Yeah.
Mafanikio gani ambayo umeyapata Chili sasa hivi?
Mafanikio ambayo nimeyapata kutengeneza jina langu kwa ukubwa zaidi. Yeah, kwa ukubwa zaidi, lakini kwa hapa hapa ambapo nilipofikia kwenye kufungua akaunti yangu ni moja ya hatua kubwa sana ambayo nimeipiga. Yeah.
Changamoto gani ambazo umewahi kukutana nazo ukasema da, hizi nimekutana nazo, nimekutana na changamoto nyingi sana, lakini hii inanifunza mimi kuwa mtu fulani bado?
Wapi huko nilipokuwa ama
Kokote, kama huko kama kule kwa mwanzo. Changamoto kuna zile ambazo tunazipitia sasa hivi, lakini kuna zile kubwa ambazo tulishawahi kuzipitia. Kwa hata tukipitia changamoto za sasa hivi tunaona ili ya kule nyuma ilinipiga sana, tofauti na hii.
kiukweli ukizungumzia hapa huku nilipokuwa, nilipo sasa hivi, sio nilipokuwa, nilipo sasa hivi kwa Clam, hakuna changamoto ambayo niliyokutana nayo, si katika utendaji wa kazi wala wasanii kukwazana labda na wasanii, hakuna hicho kitu. Lakini kule nilipotoka au nilipokuwa kipindi hicho changamoto zipo. Hata nilipokuwa kwa Kitale hakukuwa na changamoto kabisa, nilikuwa tunaishi peace, umeona.
Lakini sasa huko pengine huko tunamwachia Mungu. Umeelewa? Kwa sababu mida imeenda, wakati umekwenda sana. Changamoto zingine za kibinadamu, hasa sisi wasanii wenyewe kwa wenyewe, mara nyingi
Huwa mnadharauliana.
tunadharauliana, hatupeani nafasi, hatuheshimu alichokuwa nacho mwenzako. Umeelewa vizuri? Lakini kama tungelikuwa tunaheshimiana kwa kile ambacho anachokifanya mwenzangu, tungekuwa na ushirikiano mkubwa sana. Kwa hizo ni mmoja ya changamoto zangu nakutana nazo, nilizokutana nazo kwa kipindi hicho.
Ambazo umekutana nazo kiujumla. Sawa sawa.
Yeah.
Tuje tuizungumzie hii channel ya Chili. Inaitwa Chili Mwenye Mkuu eh? Nimepitia pitia kidogo, sio sana. Naona kazi zinaenda, mapokezi unaonaje? Umefungua kwa muda mfupi, nahisi mpaka sasa hivi na miezi kama 4 hivi kama sikosei.
Haijafika miezi minne bado, miezi minne bado ni mitatu, ya miezi mitatu.
Haijafika miezi 4. Okay. Miezi mitatu, yes. Mitatu.
Lakini katika miezi mitatu hiyo niliposti, kama kuna sinema yangu moja niliposti ilikopo, niliikata kata kata kama vipande vinne. Kwa hiyo niliiachia. Ilikaa kama miezi miwili haijaenda, ilikuwa na sabu 100 tu.
Haijaenda. Yeah.
Lakini nilivyokwenda kule kwa Clam, walivyonipa nafasi, nilipoposti yani nilivyoposti episode moja tu nimekamilisha sabu masaa na dola inaingia.
Sasa mpunga unaingia. Kwa maana sasa hivi tuna hela zetu tunazipokea.
Kwa uwezo wa Allah zitafika tu, lakini tuendelee kusapotiana.
Okay. Nimeona ile kazi moja inaitwa Mkoba wa Bibi ile.
Ya, mkoba wa bibi.
Nimeona wamefanya kazi na watu wengi sana. Imekuwaje kufanya kazi nao, wewe ukiwa kama bosi na wafanya kazi wa design gani?
Kwanza kufanya kazi, umeona nafasi ambayo umeona katika hiyo kazi niliyoifanya, wengi ni wasanii ambao kwenye YouTube wako wanafanya vizuri sana.
Sio wageni kwenye mitandao watu.
Unamzungumzia sio wageni, ukimzungumzia Kipara, Mbwela na Tanu, umeona ni watu ambao kina Bi Migomba, kina Bigaeli ni watu ambao YouTube kwenye mitandao wako vizuri sana. Kwa hiyo nilipata nao nafasi ya kucheza nao kwa sababu kule tunashirikiana. Umeshaelewa? Kule hakuna bosi kule.
Kule hakuna?
Kule hakuna bosi. Yaani wote ni wafanyakazi. Kipara akiwa na kazi yake, Chili njoo, unaenda unapiga. Mimi nikiona kazi yangu, Kipara njoo, unakwenda unapiga.
Bila malipo yani. Unafanya kirafiki.
Yaani tunafanya kwa sababu wote tupo kwenye, yani wote baba mmoja.
Okay.
Umeshaelewa? Wote ni baba mmoja. Kwa hiyo ni baba mmoja, lazima tusapotiane. Hayo ndo maisha tunayotaka sisi. Yaani hiyo ndo sanaa. Unapozungumzia ushirikiano, umeona ndo huu kama huo. Lakini leo hii mimi nikimtaka mtu mwingine hapa star, atakupiga hela ndefu sana.
Inabidi umlipe.
Ehe, utabidi umlipe. Ehe, sasa na mimi itabidi nifanye hivyo hivyo kwa wao wakinitaka na mimi bidi wanilipe.
Mpunga uingie sio hivi hivi.
Si kila mtu anatengeneza brand yake bwana. Yeah.
Mapokezi ya Mkoba Bibi yamekaaje? Tunaona iko vizuri na viewers ni wengi. Yeah? Mpunga unaingia wa maana sana hapa. Hii story kaandika nani kwa?
Story nimeandika mimi mwenyewe.
Okay.
Mkoba Bibi nimeandika mimi mwenyewe, lakini kuna mtu ambaye ndo anaandika script. Lakini pia katika hilo neno mkoba, mkoba nimelitoa mimi. Mimi nilivyotaka kuita nilitaka niite mkoba wangu.
Okay.
Lakini bosi akaniambia hivi, usiite mkoba wangu, ita mkoba wa bibi.
Kwa kila mtu akairekebisha. Alipitia script.
Aliipitia script akasema kwa nini unaifa, kwa nini? Nikamuuliza kwa nini unataka niite mkoba wa bibi? Akanipa zile element. Umeshaelewa vizuri? Kwa hiyo nikasema sawa. Na kweli nashukuru Mungu nilipoweka kweli imeenda, watu wameipokea vizuri na mpaka sasa hivi bado still watu wanaipokea vizuri.
Sawa. Sawa. Mimi nataka tuimalizie hii Mkoba wa Bibi alafu tuje huku.